Alikuwa anakimbia 5000 na 10,000 na alikuwa anatupea moral tung'ang'ane kwa mazoezi, kila kitu inawezekana. Tirop alikuwa mtu mzuri, alikuwa anapenda mwenye ako chini mpaka mwenye ako huko juu.
Thank you.
Mwaka huu nimefurahi sana. Cross country kwangu imekuwa nzuri, nimefanya vyema. So focus yangu sahii ni World Championship. Yeah.
Kwa World Championship ukisema utaenda event gani?
Nitakuwa na road race, niko na 10K ng'ambo ambayo naenda katika muda wa wiki 2 zinayokuja. Ya, na natarajia kwamba nitakuwa na matokeo mazuri kule. Ya, weather ya leo imekuwa joto, so but haikuwa mbaya sana. Yeah. Kuja kukimbia hii mbio kwa sababu wakati nilikuwa hapa mara ya kwanza sikutarajia kama ningeweza kuja, lakini baada ya wiki moja niliweza kuweka maamuzi yangu ya kuja kukimbia hapa kwa kukumbuka Agnes, kwa sababu nasema alikuwa ni rafiki yangu pia, kwa sababu tulikuwa pamoja kule Olympics, tulishinda pamoja katika kambi, na alikuwa mtu mzuri, mtu mwenye furaha, mtu ambaye anapenda watu. So nikaamua nikuje nikimbie ili nimkumbuke Agnes.
Nimejiandaa kwa sasa. This I was doing as a loading training. We know that we have a World Championship our head in July. So I'm to pray my God to care for me until tufike hiyo siku tukiwa salama salmini. Nimeenda sasa kujiandaa polepole ili tuweze kuungana na wakimbiaji wenzangu kule trials, tuweze kutoa timu yenye ita represent taifa letu. Naomba Mwenyezi Mungu niwe ndani ya team na nita promise kuwa nitakuja na kitu this time. I know I mess in Olympic, but I forget what it has passed. I'm preparing what is my head. So now I'm preparing for World Championship. I will be having some Diamond League also in my head. Also, I want to